Nyingine tena katika chaneli hii ya Joe Likely. Leo tutaangalia jinsi gani unavyoweza kutengeneza poster kwa kutumia kompyuta yako na kupitia application ya Adobe Photoshop. Nikuombe usisahau kusubscribe, kulike na comment. Bila kupoteza muda, utafungua software yako ya Adobe Photoshop na kisha utaenda sehemu ya kuunda project mpya, yani utakuja sehemu ya file hapa juu na utabonyeza sehemu ya kwanza kabisa hapa new. Utaklik hapo hapa kwenye size, hakikisha umeweka 1500 kwa 1400. Hii ni size maalum kwa ajili ya Instagram pamoja na Facebook. Ya utapiga okay, itakuwa tayari umesha set hapo. Mimi tayari nimesha set hapo, kwa hiyo utajaza hizi 1500 na 1400. Utapiga okay. Size ndio kama hii hapo. So hatua ya kwanza nitaanza na jina la wimbo ambapo nitakuja kwenye T hapa, nitaweka text, nita click hapa kwenye layer, kisha nitaandika jina la wimbo. Tayari nimeandika. Kisha nitabadilisha maandishi yangu rangi yake ambayo yana rangi nyeupe, haiwezi kuonekana kwa hapa na background ni nyeupe. Nitaweka ya blue, dark blue. Yes, kisha nitaongeza size ya font ya itakuwa kama hivi. Kisha nitaweka jina la artist au jina la msanii pamoja na producer au studio aliyotumia. Nita change font iwe na font yake yenyewe. Nitaandika producer. Yes, font nitaweka hii. Na kisha hapa kwenye Century Go nitawekea bold, na kwenye Power Record nitaweka bold. Kisha nitashusha hapo chini, nitapunguza size. Yes, muonekano unakuwa kaa hivi. Kinachofuata na utaangalia icon za social media ambazo ni kama logo za Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Au bila kupoteza time nitachukua ambazo nimeshazitumia sehemu. Yes, nitachukua hizi hapa, nitaweka hapa. Kisha naandika jina la msanii kwa mitandao ya kijamii anapatikana aje. Yes, hapo tayari. Kisha Yes, present itakuwa kama hivi. Kisha nitai change na kuweka regular na nitapunguza size. Yes, 36. Kisha nitaiwekea font ziwe na distance. Yes, itakuwa hivi. Kisha hapa kwenye present nitaweka bold. Hatua inayofuata ni kuweka picha ya msanii. Picha niliyochagua ndiyo hii. Nitaibeba na kuiweka kwenye project hapa. Hapo nataka nipunguze ukubwa na nitabonyeza control pamoja na T. Kisha bonyeza hivyo, utakuja hapa kwenye linki, utaiwekea hapo linki na utaanza kupunguza hapa kupitia hizi namba. Hapa na remove background ya hii picha. Nitakuja kwenye merge 1 na nita change, nitaweka hii hapa quick selection tool. Nitaanza na usoni, nita select picha yote. Yes, kama hivi. Kisha utabonyeza right button, utakuja layer via cut, uta click hapo, utakuwa umeshaiondoa kwenye nani, kisha utaweka pembeni na hii iliyobakia una delete. Kingine nachotaka ni kuipunguza kwa huku chini, kwa hiyo nitakuja kwenye erase tool, nitatoa caps lock ili nione vizuri, punguza size hapa na picha nitaiweka juu na nitapitisha. Hakikisha kwenye erase tool Umeweka brush namba 1 hii hapa ambayo ukifuta inaacha kama nani gradient kivuli fulani hivi. So nitapunguza, unaona ukifuta muonekano unavyokuwa. Na hatua inayofuata ni kuweka background, kutoa huwe weupe nyuma. Nitachagua katika background zangu ambazo nisha download, nitaweka hii, na kama ikitokea hivi utakuja kwenye layers hapa, kisha utaishikilia background hapo, utaangalia background ni ipi na utaishusha chini kabisa mpaka mwisho kama hivi. Hapa naipunguza size. Yes, itakuwa kama hivi. Na pia ukihitajika kuchange, kuibadilisha rangi background yako, utakuja hapa, yes, na utakuja kwenye color lookup. Kwenye color lookup hapa utashuka, utakuja hapa load 3D na utachagua color gani ambayo utaipenda we mwenyewe. Unaona inapobadilika. Nitaacha hii kwanza, kisha nitaanza kudili na hii jina la nyimbo, nitaliongezea ukubwa, yes, kama hivi. Na kisha kwenye jina la msanii nitaweka font ambayo ndio natumia kwenye jina la wimbo ambayo inaitwa Ebrima. Kwa hiyo nitaichagua, nitaiselect na kisha nitakuja kuangalia Ebrima ni ipi. Hii hapa. Hapa nitahitaji kuangalia effect gani za ndani ya Adobe Photoshop ambazo ninaweza kuzitumia. Nitakuja kwenye hapa kwenye rectangle na nitakuja customize shape tool. Baada hapo nitakuja huku juu, nitaangalia ni shape ipi naweza nikaitumia. Hapa naweza nikatumia hii hapa. Hapa nitahitaji rula ili kunyoosha hizi shape nilizoziweka hapa. Rula nitakuja hapa kwenye mstari huu au pembeni hapa, utashikilia afu utasogeza hapa katikati. Tena nitachukua nyingine na nitaweka hapa. Yaani zipunguze ukubwa, naona zime, yes. Hapa nitazimerge shape zote tatu, shape zote nne, select zote, kisha utabonyeza right button, utakuja sehemu ya merge. Kisha zimerge zitakuwa zimeunganika na kuwa moja, kuwa layer moja. Kwa hiyo nitazipunguza ukubwa, nitaweka link na nitapunguza namna hiyo.
Yes, na muonekano wake unakuwa ni kama hivi. So hapo unaweza ukakopi tena na ukaiweka sehemu nyingine. Hapa kukopi copy, unakuja hapa kwenye create new layer, utaibeba na utakuja kuselect hapa kwenye create new layer, na kisha unaweza